Taarifa ya Amos Wilson ikisomwa na Samson Charles, na tuelekee hapo Rukwa kuzungumza na Amos Wilson, mwandishi wetu pale, tuweze kufahamu walau kwa undani wa taarifa hii. Amos, habari za jioni, habari za Rukwa?
Habari za Rukwa ni salama kabisa, hatujambo.
Naam, mitandao ilizungumza mengi na leo pia tumemsikia mkurugenzi akizungumza ya kwake. Wazazi ambao wana watoto kwenye shule hiyo lakini pia wanazunguka eneo hilo wanazungumza nini kuhusu tukio hili?
Jambo hili wazazi wamelizungumzia katika kwa masimanzi makubwa sana, kwa sababu ni jambo ambalo wamehusisha watoto na wakati huo wao wametoa maoni kwamba jambo hili ni kubwa na ni zito ambalo sasa kuhusisha watoto ni kama kuwakosea na kuwakosesha haki zao za msingi. Kwa hiyo wazazi kama wazazi wamesema masuala haya yanapojitokeza wasihusishe watoto. Kama wametenda ni wazazi, basi wahakikishe wao kama wazazi wanamaliza katika misingi mizuri bila kuathiri masomo ya watoto.
Eneo hilo ni eneo ambalo lina siasa za aina gani? Basi tuzungumze kidogo hapo.
Katika eneo hilo kwanza kuna upinzani mkubwa sana. Ni eneo ambalo limetawaliwa sana na upinzani, na kutoka katika halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga kufika katika eneo lile ni zaidi ya kilomita 100. Na ndio maana hata viongozi wa kiserikali wanapata wakati mgumu sana kufika eneo lile pale, kwa sababu ukitendo cha kutoka halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga kufika kule ni unatumia masaa mengi sana, na ukifika kule lazima uvuke maji. Kwa hiyo matukio yanapotokea kama haya yanaleta wakati mgumu sana hata katika kuimarisha usalama.
Ukimsikiliza mkurugenzi, tayari watoto wamekwisha rejeshwa shuleni. Wazazi wanapokeaje hilo? Wamezungumza nini baada ya kusikia hatua hizo?
Hatua hizo zimeleta matumaini makubwa sana, si kwa watoto wala sio kwa wazazi tu wa wale watoto, lakini ni maamuzi ambayo yameleta matumaini makubwa na hata kwa Watanzania ambao baada ya taarifa hizi kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Watanzania wengi walikuwa wanasubiri, wanangoja nini hasa ambacho kitaendelea hatima ya wanafunzi hao. Lakini furaha kubwa zaidi ni kuona kwamba watoto wamerejeshwa shuleni na matumaini mazuri ya kupata elimu yanaendelea.
Amos, tunakushukuru sana kwa muda wako na tunaamini pia kwenye taarifa hii yako mengi ya kuendelea kuzungumza kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, pia watu waendelee kufuatilia huko.
Asante sana.
Naam, nikizungumza na Amos Wilson huyo mwandishi wetu kutokea pale Rukwa. Nimeyaona pia maoni yako mengi sana kuhusu taarifa hii. Yupo mmoja anaitwa Sos Peter.